Hawa ni wananchi wa kitongoji cha Nadururu kilichopo ndani ya kata ya Maore wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambao wameendelea kuonyesha shukrani zao mbele ya mbunge wao mpendwa Mheshimiwa Anne Kilango Malecela baada ya jitihada za mbunge huyo katika harakati za kutatua kero ya maji iliyokuwa ikiwakabili wananchi wa kitongoji cha Nadururu kuzaa matunda. Akizungumza na wananchi hao wakati alipofika kushuhudia zoezi la uchimbaji wa kisima hicho cha maji, Mheshimiwa Kilango amewataka wananchi hao kuendelea kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan, kwani amekuwa akiwajali wananchi hawa kwa kutatua kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo adha ya maji iliyokuwa ikisumbua katika eneo hilo kwa muda mrefu.
Nimefurahi sana kuja kuwaona, lakini niwaambie ukweli, mnayoona hizo gari
Ndio.
ni serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ndiye amewaletea haya maji. Najua katika mahitaji yote hitaji la maji Nadururu ni hitaji kubwa sana.
Ndio.
Amina. Amina.
Tumehangaika kila siku mama Nadururu, mimi namsikiliza yeye, yuko karibu na nyie, na mimi napambana serikalini, naongea na rais wenu Samia Suluhu Hassan. Leo Samia Suluhu Hassan amewaletea kisima hicho.
Amina.
Ni rais anayejali wananchi wake. Naomba niwaambie, kila mkilala mkiamka, mpige magoti, muwe mnamsalia Rais Samia Suluhu Hassan.
Amina.
Anapenda wananchi, anapenda kina mama, anaona mnavyohangaika Nadururu. Naomba niwaambie kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inawapenda sana.
Amina.
Viongozi wa chama, nimefurahi sana hili swala la Nadururu. Najua chama kata mnahangaika na diwani wenu, lakini leo Mungu ameitika.
Amina.
CCM oye!
Tumepewa visima 10, kila jimbo visima 5. Tumeanza na jimbo la Same Mashariki, tumeanzia eneo la Nadururu ambalo ni mpakani mwa mbuga ya Mkomazi National Park. Kwa hiyo tumeanza na maji yametoka, sasa hivi taratibu nyingine zinaendelea. Baada hapo tutaelekea Makokane, pia kuna maeneo ya Ruvu. Kwa hiyo zoezi ni endelevu na tumepewa kipaumbele na mkoa. Kwa hiyo mashine ya mkoa iko hapa kwa ajili ya kusevu tatizo la maji ambalo limekuwa ni changamoto ya muda mrefu, hasa maeneo ya wafugaji. Kwa hiyo kwa mchango wa mheshimiwa mbunge wetu Anne Kilango na jamii yake kwa ujumla, wametoa ushirikiano wa kutosha na muda si mrefu jamii itaendelea kupata huduma ya maji.
Swala langu ni swala la shukrani. Kweli mama, tunakushukuru.
Asante.
Nadururu kitu cha kwanza ameanza kupata maji kupitia wewe. Ndio kisima ya kwanza ameonekana wapi?
Ni kweli Nadururu.
Nadururu. Tumeona shule kwa ajili wewe. Na maana sasa hivi watoto ya Nadururu haendi mbali kwa ajili yako. Leo tunaona tena maji mara ya pili kupitia kwako. Mungu akubariki sana.
Asante sana, asante.
Yaani kweli ni ile ambayo hakuna kitu ambayo sisi tunaweza kulipa wewe, lakini Mungu anakulipa.
Asante sana kaka Isaya.
Naomba mama, tutakukumbuka. Mungu akubariki kwa kazi ambayo unazunguka kila siku, tunakubariki.
Asante
Kwa sababu kama ni siku ya furaha leo ndio umezidi siku yote.
sote.
Nashukuru kwa ajili mama yetu Anna ameleta maji. Tulikuwa tunatembea tembo nakuja, tunakimbia, alafu tunashukuru sasa hivi hatukimbii tena na tembo.
Tunamshukuru Mama Anne Kilango kwa msaada tuliopata, kwa sababu tembo wamekuwa wengi, wameua watu hapa Nadururu kwa kufata maji wakina mama. Sasa hivi tumepata maji hapa hapa nyumbani.
Nikiripoti kutoka katika kitongoji cha Nadururu kilichopo katika kijiji cha Mheza ndani ya kata ya Maore Wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo ndipo zoezi la uchimbaji wa kisima hicho linapoendelea. Mimi ni Hosiana Margaret, asante na kwaheri kwa sasa.